Na mtazamaji, unapotajiwa mziki kutoka jamii ya Wakikuyu, mziki unaokujia kwenye fikra zako ni upi? Mugithi bila shaka, lakini kama alivyobaini mwanahabari Carol Nderi, studio za kisasa zimeanzishwa eneo hilo na wasanii kuanza kutunga nyimbo za kizazi kipya ili kujiepusha na dhana iliyopo. Tizama taarifa hiyo.
Ni mojawapo ya miziki inayohusishwa na jamii ya Wakikuyu, wengi wakiamini kuwa wasanii kutoka jamii ya Wakikuyu wanatunga tu nyimbo zenye midundo ya aina hii. Lakini wasanii hawa kutoka Adomo Records Nyeri mjini wamejitokeza kupinga dhana hii kwa kuonyesha Wakenya kuwa wasanii wanaoelewa mitindo ya kizazi kipya pia wapo.
So tunataka kubreak hiyo tuonyeshe we can do something different than the Katito stuff.
Harun Moneki Kwea anayefahamika kama DJ Mwa ndiye afisa mkuu mtendaji wa Adomo Records. Yeye na mwenzake Nasir Alexander au Jaired hushughulikia wasanii hapa. Wamefanya kazi na wasanii 15 na wanasema talanta iliyopo mjini Nyeri ni nyingi, ila wakazi wa eneo hili hawajaupa usanii huu uzito.
Mimi sikia vibaya sana nikiona wasanii wakitoka Nyeri and then wanaenda Nairobi, wana embrace wana kama wana embrace wana other counties. Sasa wanakuwa assets za other counties.
In Nyeri kuna talent, hiyo siwezi kataa, but unapata like for example exposure hakuna.
Wanafanyaje ili wasilaumiwe kwa kuiga sana muziki wa nchi za magharibi?
Tumejaribu sana kuwa local. Unaona, tumejaribu sana kuwa local, ile locality yani. Sisi hatufanyi mambo za majuu.
Changamoto zipo, lakini wanang'ang'ana.
Tulianza tu simply, but ndio pia unajua wasanii wa Nyeri bado hawajaamini muziki inaweza lisha.
Studio yenyewe ni ndogo, lakini nyimbo zinazotungiwa hapa zinasisimua kama tulivyobaini. Rachel ni mwanagenzi wa chuo kikuu cha Kimathi, lakini anajiamini kimziki. Ali Hassan au Mysterio au hata Hip Hop Soldier kama anavyojitambulisha ni afisa wa misitu wa KFS, lakini roho yake hutulizwa na muziki na yeye pia ni msanii.
In Nyeri town, I'd love to say that we have the talent.
Style yangu ni ya kufoka, yani rap.
Carol Nderi, KTN, mjini Nyeri.